Kuna afisa habari wa klabu ya Fountain Gate FC wamepoteza mchezo wao wa kwanza wakiwa ugenini dhidi ya Simba Sports Club mabao 4. Jana alizungumza vitu vingi sana. Tumsikize leo ana nini la kuzungumza. Mbuzi, tuko vizuri?
Tuko vizuri hali, niambie.
Mbona kama kinyonge?
Tumeloa goli 4 sio chache. Kama chache zigeuze kuwa chapati ndio utagundua kwamba goli 4 ni nyingi, lakini mimi nimefurahi. Sisi tulitamani kuiona timu yetu ikicheza na kupata nafasi ya kucheza na timu kama Simba kwa mara ya kwanza. Sisi imetupa picha, japo tumepoteza, lakini tumeona tuna timu ya namna gani. Kufungwa mabao 4 na timu kama Simba si jambo dogo, lakini kwetu sisi tunaona ni fahari. Timu yetu imecheza wachezaji wengi ambao ni vijana, wachezaji wengi ndio kwanza wanakuja kwenye professional football. Kufungwa magoli 4 kwangu mimi naichukua kama ni faida kwa upande wetu, kwa sababu imetumotivate kwamba okay, kumbe tumecheza na Simba na kikosi chetu hakijakamilika na ametufunga goli 4 tu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha wazi tuna timu nzuri na tutafanya vizuri huko mbeleni.
Ulisema kwamba Simba hawana striker ama mchezaji wa kuwatisha nyinyi. Kwa leo ulivyokiona, umemwona au bado hujaona?
Bado wewe hali nikuulize wewe umeona ni mchezaji gani pale ambaye yani kwamba akishika mpira unasema I say, wewe nani umemuona? Si hakuna. Kwa basi mimi nabaki pale pale tuna na msimamo wangu, lakini of course wameonyesha. Nafikiri pia hata kauli yangu pia iliwatia hasira, lakini hasira zao sijafanya kitu. Kama wangekuwa ni bora zaidi mara tatu mara nne yetu sisi, maana tungezungumza goli 7, goli 8, goli 4 kwa aina ya timu yetu ambavyo namna ambavyo ilikuwa. Mimi nawasikitikia, lakini kwetu sisi ni faida, na kukuta tutacheza nao mechi inayofuata watatukuta tukiwa tumekamilika. Basi kila ambacho nilikizungumza jana kwamba sisi ni bora, tunafanana nao ubora, basi kitakwenda kuonekana kwenye mechi inayofuata.
Ulisema mnafanana ubora na Simba. Kwa leo mechi ilivyokuwa, ulikiona hicho kitu kwa maana ya kufanana ubora na Simba?
Ukiona unacheza na timu ambayo imekuzidi, yani timu ikikuzidi, maana yake wewe hata shoot hutopiga, kona hautapata, foul hutofanyiwa kwa sababu wale wamekuwa wamekudominate. Lakini sisi hali tumefunga, tumepiga mashuti 6, mawili yamelenga lango, tumepata kona 2, tumepata foul kwa kuelekea kwenye eneo lao. Kwa hiyo maana yake level ile ambayo nilikuwa naizungumza ndio ile tafsiri yake. Kuna timu zilikuja hapa zilifungwa na Simba goli 7, goli 8, na ulikuwa unaona kabisa Simba na dominate. Wanauchukua mchezo kuanzia nyuma mpaka mbele, lakini sisi kuna wakati tulikuwa tunacheza, tunapishana nao, tunapiga pass, tunakwenda. Kwa hiyo kile ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakizungumzia kwamba hata sisi tuna ubora ule ambao Simba wako nao.
Kiwango cha Kiimbwa pamoja na Mbundo unakizungumzia?
Of course wamecheza vizuri. Lazima tuheshimu maagizo na maelekezo ambayo mwalimu aliwapa. Walifanya kile ambacho mwalimu alitaka wakifanye, na ndio maana umeona mmoja akacheza dakika 45, mwingine amemaliza. Ni majukumu ambayo mwalimu aliwapa kwamba nenda ukacheze, kuna mwingine atakuja atakusaidia ili kuhakikisha basi tunazimaliza dakika 90 tukiwa tumefanikiwa kile ambacho tulitaka tukipate.
Kwa hiki mlichokiona leo, kinakupa taswira gani kuelekea katika michezo ya mbeleni?
Timu yetu nzuri she. Kwa sasa hivi vibali hapa ambavyo vimesababisha wachezaji wengine wasicheze, nafikiri matokeo yangekuwa ni tofauti. Nakwambia matokeo yangekuwa ni tofauti. Ingekosa vibali pale juu hali kuna John Nobo ni golikipa. Kuna golikipa anaitwa Odewale, jitu fulani vikubwa. Kuna mtu anaitwa Mokono, huyu ni top scorer. I mean alishika nafasi ya pili kwa ufungaji ligi kuu ya Burundi. Ni mchezaji ambaye pia ameitwa timu ya taifa Burundi. Alikuwa yuko jukwani. Sitaki kumtaja Nicolas Gianni ambaye unamfahamu. Patrick Lembo ambaye amecheza Tabora United msimu uliopita. Lakini beki kama Habibu kutoka Nigeria, kama Seji, jitu fulani virefu. Yale magoli ambayo tumefungwa, naamini kama wachezaji wetu wote angekuwa wamekamilika, pengine tungekuwa tunazungumza lugha nyingine hapa, 0-0, 1-1, sio unaelewa. Lakini wachezaji ambao wamecheza ni wachezaji wachanga. Ali Hashimu Omari aliyecheza striker, jezi namba 17 mguu, ni kijana mdogo ana miaka 17 18, lakini unaona amefanikiwa kucompete na kina Chemaloni, amekwenda amejaribu kukaa na mpira. Kwa hiyo ile ndio Fountain Gate ambayo sisi tunaizungumzia. Wataiona timu ambayo itakuwa imekamilika. Naamini hakuna ambaye atakuja kuniuliza tena swali mlifungwa fungwaje na Simba goli 4. Hilo swali litakuja kurudi baadaye sisi tukishakamilika kwamba mlifungwaje na Simba goli 4 na timu yenu bora hivi. Watasahau kama tulichezesha vijana wadogo ambao ndio kwanza wanaanza football.
Kuelekea mchezo unaofuata unaambia nini wana Fountain Gate lakini wana Babati?
Tunakwenda kucheza na Namungo. Nafikiri ni mchezo ambao tutarejesha furaha kwa upande wao.
Ni mchezo ambao naamini tunakwenda kucheza tukiwa tumekamilika. Wachezaji wetu wote ambao walikosekana hii leo watakuwa wamerejea na of course tutakwenda kuwapa ushindani na uzuri, na Mungu wao wanatujua sisi kwa sababu tulicheza nao tukiwa tumekamilika. Kwa hiyo wanajua mziki ambao wanakwenda kukutana nao wiki ambayo inaanza hapo kesho. Kwa hiyo watu wa Babati waendelee kutunga mkono timu yao nzuri, wasio wanyonge baada ya kupoteza leo kwa magoli 4, lakini wafurahie kila ambacho wachezaji wamekionyesha uwanjani. Wamecheza vizuri, wamejituma, na hilo ndio timu yao ambayo inakwenda kuwapa furaha kwenye mechi zingine zote ambazo zimebaki kwenye msimu huu.
Shukrani boss.
Asante sana.
Wewe ni mchezaji wa bilioni 7.
Kwa hiyo ile ndio bilioni 7.
Wamekaa hapa wanasifia, oh, mchezaji wetu sijui ana magoli, ana goli moja ana assist 2. Kuna mtu jana assist 4 goli 1. Alafu hata hatuvimbi wala hatuhangaiki. Wewe mtu kapiga kigoli cha Ndondokela, timu yenyewe haijasajili mchezaji hata mmoja wa kimataifa.
Hujaumia mbavu?
Unajisifia.
Hujaumia shingo kweli? Kwa sababu nahisi ile goli lilivyofungwa nayo ulipinda hivi.
Nimeumia na nini mchezaji?
Maana ile goli ilikuwa balaa.
Bahatisha.
Wewe unachoteseka ni nini? Unachoteseka.
Mimi siteseki, lakini nakasirika mnavyoshangilia matokeo.
Umeona wewe ulivyo?
Na hizi ndo aina, ngoja nikwambie, hizi ndo aina ambazo mkicheza nazo timu yenu mnaifanya kama Man City.
Nani kashangilia matokeo? Nani kashangilia
Mkikutana na kina Mbangula ndo mnarudi, akili zenu zinarudi kwenye utimamu.
Haya, nani kashangilia ushindi?
Ulikuwa unaongea nini hapo? Umeongea Kamara na bilioni 7.
Kwa hiyo kaka umeumia. Ukimwona Kamara yote mteke, ukimwona Kamara popote mteke, unakuwa tajiri kaka. Ile bilioni 7 inatembea. Yaani popote ukimwona Kamara amezubaa zubaa, mteke.
Ali, hawa ni watu ambao kwenye mechi 3 4 wanaongea, lakini zikishaenda kwenye 7 8 9 hawa ndo wanarudi kwenye mfumo, rudisha Mgunda kwenye timu, sijui nani arudi katikati. Saa hizi huyu Debora, mark my word, mark my word, huyu Debora wanaomsifia sasa hizi akikutana na kina Jumanne Elfadhili, nyo mchanga hiyo, mchanga hiyo, umesikia?
Sio Debora. Huyu ni mchanga wa kibosho. Huyu ni mchaga wa kibosho. Hawezi. Huyu ni mchaga wa kibosho.
Swali
Hawezi kuita Dibra. Sema Dibra.
Debora Fernandez, Debora Fernandez.
Sema Dibra. Basi Wachaga ndivyo walivyo.
Sasa kama mtu amepewa jina na wazazi wake Debora, fuatilia mahojiano yake kwenye timu yake ya zamani, anaanza kwa kujitambulisha, anasema ni Debora Fernandez.
Anaitwa Dibra Fernando Mavambo. Kwa hiyo unaumia. Kwa hiyo unateseka.
Anakuja mshomvi wa Kariakoo huko sijui muuza bodaboda, anakwambia ni Dibra. Dibra ya wapi?
Sasa wewe unacholia ni nini? Kwa nini unalia?
Wewe kwa nini unabadilisha majina ya watu?
Ndio Dibra Fernando Mavambo. Alafu ukisema Dibra Fernando unasema radhi Allahu anhu. Sema hivyo. Ah, wewe Mkristo hujui chochote.
Mchezaji, ngoja nikwambie kei. Yule aina ya mechi ambazo amekutana nazo kwa kiwango alichokionyesha.
Kwanza subiri.
Ni yani huyu Dibra Fernandez ni Fabrice Luamba Ngoma akienda Zanzibar.
Subiri, subiri. Umetamka vizuri. Aya, subiri.
Akienda Zanzibar anakuwa kama vinga mtupu akirudi kwenye ligi.
Umetamka vizuri. Umetamka vizuri. Ukishasema Dibra Fernando radhi Allahu anhu, yani radhi ziwe.
Sio umeniforce. Unajua mpumbavu na naye hivyo hivyo. Yaani wewe umelazimisha mimi niseme Dibra. Kama ulilazimishwa ukaamini striker kweli haruki na ukawa unaamini kweli haruki.
Aruki anaweka na leo kaweka tu wa.
Sasa unashangaa nini mimi kwenda kaweka wapi? Yaani mtu nafasi 6 akafunga moja.
Ameweka tu wa.
Yaani huu ni muda ambao ningekutegemea saa hizi unamsifia hata Mashaka yule.
Wa. Wa.
Unakaa unamuongelea mchezaji ambaye kaweka wapi ndondokela ile bwana?
Wa. Wa. Amefunga.
Ndondokela anaanza kumfunga.
Kwa hiyo umeteseka.
Anaweza kafunga goli la namna ile kwa Diarra.
Sasa mbona huyu unajua sisi tunatesa watu wengi. Kaka, hii ni trailer, mechi bado mtateseka sana. Wewe huyu katoroka kazini. Jumapili wanaingiaga kazini kwa bisha, kataa, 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 kataa. Jumapili wanaingiaga kazini. Katoroka kazini, kamenipigia simu. Oh, umekaa upande gani? Nije na mimi nimuone. Wa, nikamwambia sikiliza, njoo upande.
Ali, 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 Ali.
Haja
Wa. Sasa anaumia.
Yanga tunarudi sikia Ali nikwambie, achana na huyu anaongea sana.
Sasa leo anacheza, wamecheza nyuma mwiko.
Huyu kama walikuwa wanafungwa na walikuwa wanajobe na alikuwa anaongea, utashangaa leo kutokuongea.
Hey, wewe Jobe ni mtu. Jobe alikuwa mchezaji na wewe na hii vipi? Jobe alikuwa mchezaji.
si umemshangilia ke?
Ah, Jobe. Mimi.
Wewe ulisema Jobe kasajiliwa na jicho la kisugu. Leo unasema Jobe.
Jobe.
Waambie hivi, Vitaliolo mpigao chuma 6 kadi nyekundu.
Mimi Jobe hapana kwa kweli. Sisi tumefunga 7.
Sisi tumepiga ule chuma 6 wakiwa furu. Sio kwa sababu wako furu.
Nisikilize. Sikiliza.
Waambieni wajue.
Usinikumbushe vitu vya ajabu ajabu.
Hapo chama kachanganya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja.
Bwana Ali, hawa Simba kutamba kawaida yao. Sisi Yanga tunarudi kwenye ligi. Hawa si wamecheza mechi 2 wana alama 6 wana magoli 7. Hayo magoli 7 ni magoli ya mechi moja kwa Yanga Afrika.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo tutakuja na alama zetu 6 afu tutakaa juu kwa magoli ya kutosha.
Sawa.
Wewe soka la jana umelionaje ndugu yangu?
Nawakumbusha huyu.
Yaani K mwenyewe ananipigia da yule Chama naumia kishenzi yani.
Kumbe chama piga simu.
Angalia, mimi jana katika andika, onyesha.
Nionyeshe misikoli. Yule Chama
Mimi katika mpira jana nimeuangalia, ni mpira wa Azam. Wallahi na bila.
Yanga waoga, wanasajili timu 7.
Mimi mpira. Subirini, subirini.
Si mabingwa mara 4 na timu kusajili hawa waoga.
Subirini, tulia, tulia.
Hawa waoga na GSM yao. Wacheze mpira bila kusajili timu.
Tulia. Umesikia hali? Mimi Jana nimeangalia mpira wa Azam mwanzo mwisho. Tulikuwa tunagombana na mama mwenye nyumba. Yeye ni Yanga, nikamwambia siwezi kuangalia tamasha kama hilo. Nikamwambia badilisha hapo kwa sababu mimi sina kingamuzi kwangu. Naangalia sebleni kwa mama mwenye nyumba. Unielewa? Kwa hiyo jana
Sasa wewe umeendaje nyumbani kwa mtu afu unaweka masharti?
si ndio nimepanga.
Sasa si umeenda kwenye kingamuzi cha mtu.
Sasa ni imagine ile mechi ni mechi ya kuangalia. Ndani ya dakika 4 mtu amepigwa golini. Ni mechi ndugu yangu. Si quality ya nini?
Sasa ubora wa Yanga.
Umecheza na Nondo. Wale angalia juzi.
Wewe Yanga amekufunga. Wewe Yanga amekufunga hajakufunga.
Angalia kanifunga na sija
Kamara bilioni 7 hajafungwa na Nzengeli, amefungwa na Nzengeli.
bilioni 7 inatembea lakini.
Ah, sasa si unaona wewe kila kitu unakwepa. Huyo Kamara unayemsifia amepigwa goli la tobo na Max Nzengeli.
Kwani Diarra hajafungwagwa?
Kafungwa na nani?
Na Kibu Dennis mkandaji.
Labda na Vunja Bei. Vunja Bei ndio mtu pekee amemfunga Diarra.
Mkandaji. Ah basi. Kibu.
Sasa Kibu mchezaji ana akili yule.
Ah.
Yaani Kibu akifunga goli moja akashafikia rekodi ya msimu jana.
Anaanza umeona
Wewe Kibu mchezaji.
ameanza kuchanganyikiwa. Umeona ameanza kuchanganyikiwa.
Kibu anafunga. Leo nafasi ngapi umeziona kwa Kibu? Yaani Kibu hata bora K uende ukacheze nafasi yake. Hakuna mchezaji pale.
Tutakuchukua wewe.
Fresh.
Ndio utoroke kazini uje kuangalia Simba.
Simba ni ile ile ndugu yangu.
Kwa nini utoroke kazini?
Huyu atanichosha hali zima mic hizo bwana.
Kwa nini atoroke kazini?